Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na kama kawa kama dawa kipindi kwa sasa tunasema ni Kitaa cha Star. Kitaa cha Star ni kipindi ambacho tunakuwa tunatembea mitaa mbalimbali kuweza kufahamu mastaa wa vitaa mbalimbali. Leo tupo katika kitaa cha Nyerere hapa uwanja wa Mbarawa na tupo na star wa nchi, tunaweza tukasema hivyo, au beki kisiki, beki kiraka pale, crew ya mabeki nzima ya Mlandege ambao ndio hivyo mambo yamekuwa mambo kwao msimu huu 19-20 wameweza kuchukua ubingwa. Tupo na CHARELI bwana, tutaweza kufahamu mengi kupitia yeye, tutaweza kufahamu safari yake ya soka. Wengi tumemuona tu akiwikawika pale Mlandege, tukimuona machachari yake kwa sana na tetesi nyingi ambazo zinahusishwa naye kutokana na kiwango kikubwa alichokionyesha katika msimu huu. Basi tutaweza kufahamu ukweli wote kutoka kwake. Labda vipi mambo CHARELI?
Poa.
Wengi tunakufahamu kama CHARELI, tungetaka kufahamu haswa jina lako.
Omar Haji Omar.
Bwana, kama wengi tulikuwa hatumfahamu, tunafahamu tu kama CHARELI pale nyuma, basi bwana jina lake Omar Haji Omar, si ndio? Bwana, tupo na tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wale ambao wametoa mchango mkubwa katika klabu ya Mlandege kuweza kuwa mabingwa wapya. Takriban miaka 10 imekuwa ikiongozwa na vilabu vya vikosi, imekuja kuleta mapinduzi katika ligi kuu ya Zanzibar na hatimaye imeweza kuwa mabingwa kwa jumla ya alama 67 mkiwa mbele kwa alama moja mbele ya Fire. Sasa tunataka kufahamu labda safari yako haswa ya soka umeanzia wapi? Tunataka tufahamu pale ambapo umeanza hasa yale mambo ya ukuti ukuti pale, tunataka kujua mwanzo kabisa umeanzia wapi labda.
Mimi katika maisha yangu ya mpira nimeanzia, kuna timu moja ambayo inaitwa Zafsa Academy. Nimetoka Juvenile misimu miwili, Junior misimu miwili na Central nikacheza msimu mmoja. Kutoka Central msimu mmoja nikaenda zangu Mlandege daraja. Kutoka daraja Mlandege tukapandisha timu. Kupandisha timu tukaenda Premier. Na mbali ya Premier kuna timu ambazo pia ilikuwa vile vile zinanihitaji. Lakini nikasema ngoja niende huku Mlandege kwanza kwenye maslahi zaidi. Hizo nyingine ilikuwa hazina maslahi tofauti na Mlandege. Na sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi nimecheza Mlandege misimu minne na timu mbali tu mbali mbali ambazo zinanihitaji.
Labda CHARELI, katika soka lako ukianza kama umeanza na timu ndogo ndogo na baadaye ukafikia Mlandege, tungeanza kufahamu labda mafanikio yako ukiwa huko chini, kwa sababu tumefahamu wachezaji wengi wakiwa chini wamekuwa wakisema kwamba hakuna mafanikio yoyote ambayo walikuwa wakiyapata. Labda wewe kiupande wako kulikuwa kuna mafanikio gani mpaka kufikia Mlandege?
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo.
Mfano mafanikio hayo?
Mafanikio yapo, siwezi nikataja, lakini yapo.
Sawa, mafanikio yapo lakini hawezi akayataja. Tungefahamu pia upande wa changamoto, kwa sababu kama unavyojua soka letu la Kizanzibari changamoto zimekuwa nyingi sana kulikoni mafanikio. Labda changamoto gani ambazo umezipitia?
Changamoto ya mpira amepitia maisha magumu sana.
Jimwage CHARELI, zungumza ukijiamini, zungumza ukiwa huru kabisa, tuweze kufahamu changamoto gani ambazo tu umezipitia, ukizingatia kwamba Nyanga Sport TV inafuatiliwa na wengi, waweze kufahamu, wengine wapate kujifunza labda changamoto gani. Na leo tumekuona kwamba ukiwa ni miongoni mwa klabu bingwa kwa hapa kwetu ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo tungezifahamu changamoto gani ambazo umezipitia.
Changamoto nilizozipitia mie mbali mbali.
Ndio.
Maana
Labda ndugu mtangazaji, naweza kumsaidia changamoto na faida alizozipata kidogo.
nimeanza sahihi.
Changamoto alizozipata na faida alizozipata. Faida ya kwanza alizozipata kutoka Central kwenda moja kwa moja timu ya Mlandege na timu ambayo ilikuwa bora, alafu kuchukuliwa kwa pesa iliyokuwa nyingi kidogo, alafu yuko Central. Na changamoto ambazo anazozipitia mpaka sasa hivi, changamoto anazozipitia ni kuhusiana na hili swala la corona lilopitia hapa. Kwa hiyo miezi mingi kidogo, unajua timu nyingi hawajalipwa lipwa, kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi. Na yeye ukimwangalia mtoto wa kiume na anataka mambo mengi yaku Kwa hiyo changamoto zinakuwa kama hizo.
Naam, huyu ni wakala wake. Unajua tumekuja ki digital zaidi na tupo na wakala wake pembeni hapa ambaye amekuwa akiwa karibu naye kwa masuala mengi sana. Kwa hiyo wakati ambapo unajua tena media zinapofika mbele ya wachezaji, kuna wachezaji wengine ile confidence inakuwa ni ndogo sana, lakini kadri tunavyoendelea kuzungumza naye naamini kwamba ndivyo ambavyo atakuwa anazoea na kufahamika zaidi. CHARELI, tuje katika msimu mzima wa ligi kuu ya Zanzibar. Tumekuona katika Mlandege na tumekuona nafasi kubwa sana ukiwa beki pale nyuma, kiraka ukisaidia kwa mchango mkubwa. Labda nini siri hasa mafanikio yenu kuweza kutoa ubingwa ukiwa kama ni mchezaji?
Siri na mafanikio yetu ni kujitangaza sisi kama sisi kwanza.
Labda unahisi mbinu mikakati ilikuwa vipi baina yenu wachezaji na viongozi, ushirikiano wenu ulikuwa vipi katika swala zima la fedha, labda huduma, mahitaji yenu yalikuwa vipi mpaka mkahisi kwamba yamesuluhishika kwa kiasi fulani kuweza kuwa na ushirikiano wa kuweza kuchukua ubingwa?
Kwanza sisi sote ilikuwa tuna umoja katika viongozi, makocha na wachezaji. Sote ilikuwa tupo pamoja, yani hamna huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, sote pamoja.
Ndio, labda suala la mahitaji ya kifedha, kwa sababu tukumbuke kwamba Mlandege ni moja ya vilabu ambavyo ni vilabu vya uraiani, na wakati ligi inarudi baada ya kuruhusika kuhusiana na janga la corona, tuliona kwamba vilabu takriban vyote ambavyo vilikuwa vya uraiani vilikataa kuweza kurudi, lakini baadaye tukaona kwamba mumerudi na mumerudi tu, kulikuwa na taarifa hamkuwa na mazoezi yoyote, hamkuwa na ushirikiano. Mnarudi mchezo wa mwanzo mlicheza na Fire mkaondoka na ushindi wa bao 1 Maubi, lakini tukaona kwamba ile performance yenu ilikuwa inaonyesha kwamba hamupo sawa kutokana na mazoezi, lakini mwisho wa mpira mwisho wa dakika 90 mliweza kupata ushindi. Sasa tunahitaji kufahamu labda hapa changamoto gani au kulikuwa na mshikamano gani, ushirikiano wa aina gani kuhakikisha kwamba mbali ya kwamba ni klabu ya uraiani, lakini mmerudi na mmeperformance vizuri na mmekuwa mabingwa. Labda mbinu, mikakati hasa mlikuwa kuna nini ndani yake, mafanikio yenu, siri?
Kwanza sisi ilikuwa sote ilikuwa tunataka ubingwa tangu na hapo mwanzo, lakini ilikuwa tunamfukuza mwizi kimya kimya. Sote ilikuwa tunataka ubingwa, na ndio maana tukapambana kadiri ya uwezo wetu. Mechi ya mwanzo ndio ile, si ilikuwa tufanye mazoezi, ndio mechi ya mwanzo tukafunga Fire vile, tukaenda na nyingine ndio kama hivyo, tunafunga funga, tunafunga funga, mwisho wa hatua Mungu atujalia tukachukua ubingwa.
Labda msimu mzima wa ligi kuu ya Zanzibar umemalizika na mmekuwa mabingwa, labda unahisi mchezo gani kwako kama wewe hutousahau katika msimu huu?
Mchezo wa JKU.
Labda kwa nini?
Kwa sababu JKU ilikuwa hapo juu yetu. Ushanifahamu eh? Kwa sababu unaikisha pale pointi ilikuwa tupo sijui kama moja au sijui mbili, kila mmoja anazitaka pointi 3. Kwa maana hiyo ndo tukapambana kadiri ya uwezo wetu na tukafanikiwa.
Sasa turudi katika maslahi yako binafsi. Kumekuwa na tetesi baadhi ya vilabu vikikuhitaji huduma yako, ikiwemo vilabu mbalimbali vya vikosi. Labda hili unalizungumzia vipi swala hili?
Mimi napokea uzuri, lakini kama wanataka mimi ongee na wakala wangu, ongee na timu yangu.
Ndio, labda tumekuwa tukiwasikia wachezaji wengi wa vilabu vya uraiani wamekuwa kwamba hawapendezwi sana kucheza na kucheza katika vilabu vya vikosi. Upande wako hili lipo vipi?
Mimi nataka kuchezea kikosi.
Ndio. Labda ikija hii fursa kwa kipindi hiki, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na ukiangalia Mlandege mmeweza kukata tiketi ya moja kwa moja kuweza kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, na ukiangalia kucheza ligi ya mabingwa Afrika ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa mchezaji.
Hilo kweli. Sitosaini timu yoyote.
Sasa tunahitaji kufahamu kwamba unapokea fursa lakini bado hutosaini timu yoyote. Tungehitaji kufahamu kwa uwazi zaidi.
Mpaka nirudi klabu bingwa, Mungu akitujalia kama tutaenda.
Ukisema kama mutaenda ni kitu ambacho kitakuwa hakina uhakika.
Tunaenda.
Tayari mmeshakata tiketi moja kwa moja, mutashiriki, mutaenda. Lakini sasa ukisema kama, au kuna taarifa yoyote ambayo pengine inawahusisha juu ya sakata hili kwamba hakuna uhakika wa kushiriki, kwa sababu kumekuwa na fununu hapo nyuma, labda fedha na tumepata kumsikia labda mmiliki ama tuseme bosi wenu Satari kuweza kulizungumzia hili kwamba labda anahitaji kuweza kufadhiliwa zaidi. Lipo vipi hili kwenu? Lina ukweli gani?
Hilo ukweli kwamba bosi wetu anataka tusafiri na analipigania tupate kusafiri.
Mmejipangaje? Mmejipangaje? Kwa sababu tumejua vilabu vingi vikienda ligi ya mabingwa wa Afrika vinakuwa ni washiriki, sio washindanaji. Kwenu lipo vipi? Tumeona mmeonyesha kiwango kizuri, ikiwa wachezaji wengi ni vijana. Labda hili lipo vipi kwenu kimipango zaidi?
Kimipango zaidi tutaongeza ambao wachezaji ambao wanaweza kwenda kushindana kwanza, na ikisha tutaenda kupambana tuonyeshe uwezo wetu.
CHARELI, umekuwa mwenyeji katika ligi kuu ya Zanzibar. Ningekupa fursa labda kwa ligi nzima, ukiambiwa utoe fursa ya mchezaji bora kwako unayemhisi kwa msimu mzima, labda kura yako ungetupia wapi?
Kwa msimu huu Ibrahim Chafu.
Ibrahim Chafu. Sawa. Kama ni Chafu, tunakupa pia fursa ya kuweza kusema labda kikosi chako bora kwa msimu huu. Usizungumzie kiubinafsi kwa klabu ya Mlandege. Tunataka haki. Kama ikiwezekana wote ni kutoka Mlandege, ni uchaguzi wako mwenyewe. Lakini tunahitaji kama ikitokea fursa kuweza kutaja kikosi chako kwa msimu huu, kikosi bora kwa ulichokihisi. Tuanze na mlinda mlango.
Mlinda mlango atakuwa Ika wa KVZ.
Namba 2.
Namba 2 atakuwa Abdalanso.
Ndio.
Namba 3 atakuwa Masudi ambaye anacheza Mlandege.
Ndio.
Nena 5 atacheza Ibrabaka na CHARELI.
Ndio. Ndio.
Namba 6 atacheza Chafu.
Ndio.
Namba 7 atacheza Zola. Namba 8 mimi nitamweka Bobani. Namba 9 atakaa Gamali. Namba 10 atakaa star wa nchi Ibrahim Muhamadi Hilika. Namba 11 nitamchukua Yahya Haji Karoa.
Ndio. Hicho ni kikosi chako na nimeona takriban kama wachezaji 6 mpaka 7 hivi wanatoka nyumbani Mlandege. Sawa, huo ni uchaguzi wako na tunaheshimu maamuzi yako. CHARELI, labda umeshawahi kuitwa katika timu ya taifa ya Zanzibar?
Sijawahi.
Labda utajisikiaje ikitokea kwamba unaitwa timu ya taifa ya Zanzibar kuweza kwa miongoni mwa kikosi ambacho kitashiriki mashindano fulani au kitashiriki katika mashindano aina yote, utajisikiaje ukiwa kama mchezaji wa Zanzibar, ukiwa ni mzawa wa Zanzibar?
Nitajisikia furaha sana kuchukuliwa timu ya taifa ya Zanzibar.
Bila shaka ukiwa kama mchezaji umeweza kuifuatilia Zanzibar Heroes vya kutosha. Tumeenda Kenya tukachukua ushindi wa pili mbele ya Kenya, lakini tukaenda zetu Uganda hatukufanya vizuri, tukaishia nafasi ya makundi. Unahisi una kipi cha kuzungumza kupitia timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes?
Msimu tuloenda ule tofauti na msimu huu tuloenda.
Ndio.
Msimu tuloenda tumepambana vya kutosha, ila msimu huu tuloenda huu ambao tukatoka hatujapambana vile inavyotakiwa.
Ndio. Hatujapambana vile ambavyo inavyotakiwa. Ni maneno ya CHARELI hayo. CHARELI, turudi, tupo hapo hapo katika timu ya taifa ya Zanzibar. Tumeona kwamba Haswa hatujafahamu labda wapi ambapo tumekwama pale Uganda. Ukiangalia kwamba huduma za Uganda zilikuwa ni kubwa sana ukizingatia na zile huduma ambazo zilikuwa zimetolewa Kenya. Ilifika wakati hata Kenya labda timu ilikuwa inashindwa kujihudumia ipasavyo, lakini mwisho wa siku wameweza kufanya vizuri. Lakini wakati ambapo timu imefanywa huduma za kutosha hawakufanya vizuri. Tunahitaji kufahamu labda kwenu nyinyi wachezaji kuna siri gani?
Siri siwezi nikajua. Siri siwezi nikajua kwa sababu sijui alivyoondokea huko kambini na kisha maneno aliopewa.
Sawa basi, miongoni mwa watu ambao tutakuombea na wewe uweze kupata fursa ya kuweza kuitwa timu ya taifa, angalau ukaoneshe kiwango, au unaogopa labda?
Sihofii kitu mimi.
Basi tusubiri tuone kama wataweza kukuona na kuweza kukupa nafasi hiyo. CHARELI, tupo katika kitaa chako hapa, labda na tupo na washikaji zako ama sapota wako, vijana wenzako wapo hapa ambapo wanakusapoti wewe. Labda tunahitaji fursa kuweza kumpa kijana yoyote ambaye labda atazungumzia vipi uwepo wako, lakini anajisikiaje ukiwa miongoni mwa klabu ambayo imeweza kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Yoyote ambao wewe unahisi kwamba ataweza basi umpe. Wakala tayari keshapata nafasi ya kuweza kuzungumza katika maiki zetu. Tunahitaji mwingine labda.
Dirosalu huyo hapa kafini huyo. Yake kisha midfield ukimweka pale.
Dirosa. Dirozi au sio? Bwana yupo Dirozi. Dirozi yule wa Roma au vipi?
Yeah.
Okay bwana yupo Dirozi hapa ambaye ndio CHARELI anasema kwamba tunamalizia kwa upande wake aweze kuongea machache. Sogea Dirozi tuweze katika maiki zetu za Nyanga Sport TV uweze maiki uweze hamna, unajua tutafika huko. Tupo na Dirozi mwenyewe anasema Dirozi sio yule wa AS Roma, huyu ni wa hapa maeneo ya uwanja wa Mbarawa, ambapo ni midfield mwenyewe anapenda bwana Dirozi, tungehitaji kufahamu labda upo sana, upo karibu na CHARELI, una kipi cha kumwambia CHARELI?
Cha kumwambia kivipi kwanza nile?
Tunahitaji labda kuhusiana na masuala mazima ya soka, una kipi cha kumwambia kuhusiana na sakata lake la soka na hasa kuelekea na tetesi hizi ambazo zipo hivi sasa kuhusiana na kuhusishwa baadhi ya vilabu vya vikosi kwa sasa?
Unajua soka kama soka siwezi kumwambia kama CHARELI. Niwaambie wengi ambao wachezaji wa mpira, kwa mpira sasa hivi ni biashara. Alafu mpira ujitolee wewe kama wewe maamuzi. Usikubali kutolewa maamuzi. Yeye kama yeye anajua chaguo lake ni wapi pa kwenda ama ni lipi chaguo lake sahihi. Cha msingi ni kutaka mwenyewe kujijua kwa anapotaka kwenda pawe pana umuhimu zaidi, asije akaja akajutia baadaye.
Labda Dirozi, tumeona kwamba wachezaji wengi wa Kizanzibari wamekosa washauri. Hili wewe unalizungumzia vipi? Unakuta mchezaji anaweza akafanya maamuzi baadaye akaja akajutia yeye mwenyewe, lakini kuna watu ambapo wapo labda wa kuweza kumpa ushauri wa kuweza kufanya hili, wewe unalizungumzia vipi?
Inategemea na washauri. Unaweza ukaja kumkuta mtu unamweka kama ni mshauri, lakini akawa ni mtu pengine tamaa na yeye anataka chake kitu. Ama ukamkuta mtu unamwekea kama huyu ni mshauri, lakini akakushauri sivyo. Cha msingi ni wewe kutumia akili, ni kutafuta ambao unamweka huyu ambaye atanishauri. Kwanza liangalie hili analonishauri, je, lina umuhimu gani kwangu mimi?
Kwa hiyo unahisi hakuna umuhimu wowote wa wachezaji kuwa na washauri ama vipi?
Ni muhimu sana, lakini cha msingi ni kuzingatia na kutumia akili yako.
Ni kuzingatia. Sawa, asante sana Dirozi.
Asante nawe pia.
Bwana huyu ni mshikaji au pia unaweza ukasema kwamba ni jamaa wa karibu sana wa CHARELI. Dirozi anafahamika kama Dirozi, na nilikwambia awali usije ukababaika labda ukafikiria Dirozi wa Roma. Dirozi wa Roma unajua mazingira yake hata sio hata midevu midevu, ingawa kama yeye yupo hivyo, lakini huyu ni wa hapa wa kwa Mbarawa. Sawa, bwana CHARELI, kuna nafasi nyingine ya upendeleo kama kuna mshikaji mwingine yote kuweza kukupa support hapa? Nani?
Midfield wa nchi.
Yupo bwana midfield huyo hapa ambaye juzi juzi tuliweza kumuona katika kikosi cha miaka 20 cha Zanzibar Heroes Mau pale walipokuwa wakicheza na Rasazoni, si ndio?
Bwana, tupo naye hapa na ataweza kusogea hapa. Ndio vijana wenyewe hawa, vijana wa baadaye. Tunaweza tukawaona nao tukavutika na hamasa zao kuweza kuangalia maendeleo yao na mafanikio yao, ukija ukizingatia hapo baadaye pia anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao watalitambulisha taifa letu la Zanzibar kufika mbali. Mambo vipi bosi?
Poa.
Jina nani?
Jina naitwa Habil Masudi.
Habil Masudi, hakuna ndo maarufu?
Maarufu naitwa Galbi.
Galbi. Bwana, nipo na Galbi. Ni miongoni mwa mechi ambazo nilikuwa nazifuatilia hivi karibuni. Nilifuatilia mchezo kati ya chini ya umri wa miaka 20 timu ya taifa ya Zanzibar dhidi ya Rasta Zone ambao ulichezwa Mau A, na mchezo huu ulimalizika kwa 3-2, na nilipata kukuona. Nafikiri kwamba ndiye nani umesema?
Galbi.
Galbi. Galbi, kwanza tuanzie hapa, una kipi cha kumshauri CHARELI katika sakata hili la usajili, la harakati za tetesi za usajili kuhusiana na kuhusishwa vilabu vya vikosi?
Cha kumshauri mimi hapo ni kutuliza akili na kuchagua timu sahihi ya kwenda.
Ndio, lakini kuna wengine wamekuwa wakisema kama ikiwezekana CHARELI bado aendelee kubakia Mlandege ili aweze kucheza fursa, apate fursa ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika, na tunajua kwamba wengi wana ndoto ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Labda wewe kwa hili unalizungumzia vipi?
Hapo nahisi vizuri, kafanya jambo zuri la kubaki hapo. Lakini mwenyewe ana kitu mwenyewe cha kufanya. Mimi siwezi kumshauri katika hapo nini afanye labda.
Kwa hiyo wewe ndo wale miongoni mwa marafiki heo au vipi? Kwa sababu ukikosa kumshauri mshikaji wako maana yake itakuwa kama humsupport hivi.
Hamna, nayo mingi ya kumshauri, ila namtizama maamuzi yake mwenyewe, kwa sababu ni vitu vingi vya kumshauri na sijui hata nianzie wapi kumshauri.
Ndio, hiyo ndio ilivyo. Mwisho wa siku maamuzi ya mwisho anayo mwenyewe mchezaji kama mchezaji CHARELI. Hapo hapo nikupe dakika 2 labda tuje kwako. Tumekuona katika timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 20, labda una malengo gani katika soka?
Malengo yangu ni makubwa. Malengo yangu ni makubwa sana kwenye mpira. Ni kucheza, kuonekana na kufika sehemu nyingine, kuondoka hapa nilipo na kusogea mbele.
Labda kwa sasa unacheza klabu gani?
Kwa sasa nadhani klabu yangu ni KVZ.
Ukisema nadhani maana yake kama huna uhakika hivi.
KVZ.
KVZ. Nikupe dakika moja ya kuweza kutuambia labda historia yako fupi sana ya maisha yako ya soka mpaka kufikia pale kuteuliwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 20.
Mi mwanzo nilianzia mpira nikiwa katika academy moja na Omar CHARELI ambayo ilikuwa imeanzishwa kwa Mbarawa hapa, inaitwa Zafsa Academy. Nilicheza misimu miwili hatimaye kupanda Central. Baada ya hapo nilipata bahati ya kusajiliwa KVZ, ambapo KVZ kufika ndo nilipopata fursa kuchaguliwa timu ya taifa.
Galbi auso. Nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Bwana, huyo alikuwa ni Galbi, mmoja kati ya wachezaji ambao wamo katika kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar umri wa miaka 20. Alikuwepo katika mchezo wa juzi pia na mimi nilikuwa shuhuda wa hilo, akizungumza mawili matatu juu ya labda kumpa support mshikaji wake, lakini pia mchezaji mwenzake CHARELI juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Basi nikwambie kipindi kilikuwa ni kipindi cha Kitaa cha Star ambapo tunatembea maeneo mbalimbali, na leo tumemfuata Star bwana, Star wa nchi, beki kiraka, beki kisiki pale nyuma, akikamata zile funguo za klabu ya Mlandege ambayo ndio hivyo wewe mwenyewe unaweza ukaamini hicho kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa karibu wa ile michezo ambayo ilikuwa ikivurumishwa katika viwanja vya Mau, na ulikuwa ukiona huduma ambayo akitoa CHARELI kwa kiasi kikubwa amekuwa na mchango mkubwa wa kuweza kuifikisha timu yake pale ambapo imefika na kutawazwa kuwa mabingwa wapya baada ya miaka 10 huko nyuma kuweza kuongozwa ubingwa na vilabu vya vikosi. Basi nikwambie kwamba sina la ziada katika maeneo haya, na kama nilikwambia star wetu kwa siku ya leo ni CHARELI bwana. Mimi leo nashukuru pia nimeweza kulifahamu jina lake haswa kwamba ni Omari Haji Omari, ambapo maeneo ya Nyerere hapa wenyewe wanasema wameanzia na Zafsa Academy maeneo ya Kwambara. Basi sina la ziada, nikwambie tena mimi ni Saka Mohamed, nyuma kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi, endelea kuwa nasi katika vipindi vingine mwanana kabisa.